Unajua mimi nishawahi kusingiziwa sana kwenye mitandao. Nishaambiwa nimetembea na wasichana au wanawake ambao sijawahi hata kuwaona. Kwa hiyo naamini ile voice note ilikuwa imemuumiza naye. Either ni yeye ama sio yeye. Na hiyo voice note kiukweli mimi sijaizingatia, sijaisikiliza kiundani. Ila najua ipo.
Ulitumiwa lakini ulitumiwa.
Nimetumia na watu wawili watatu. Nilijaribu nitaka kusikiliza lakini nikaona kama si, kwa sababu kuna watu wewe vipi mbona kuna shida? Hebu sikiliza. Mimi huwa sipendi kitu kini interrupt pale ninapokuwa na jambo langu. Mechi ya Simba na Yanga inapokuja mimi huwa nataka niwe sensitive na concentrate kwenye kazi.
Okay.
Kwa sababu mimi nafanya kazi ya sports, nafanya biashara ya football. Kwa hiyo ukweli kabisa naongea. Voice ya Nai sijaisikiliza. Kwa hiyo sijui amesema nini, ila nachojua alinigusa. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna uongo na ukweli.
Okay.
Nilikuwa nasubiri tukio liishe, alafu nifanye kazi ya ziada ya kujua ni yeye au sio yeye. Ila nilisikiza sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa inihusu, ambayo nadhani kwenye peji ya Mange ilipostiwa ya kwanza I think.
Okay.
Nilisikiliza, sikutajwa kabisa. Lakini mnapomfahamu naye sio kwa sana kiasi ninachomfahamu naye. Ukiniambia niseme asilimia ngapi ni yeye, nitasema asilimia 80. 20 sina uhakika. Kwa hiyo
Hizo 20 unamwachia nani?
hizo 20 nawaachia wana digital. Watu wa mitandao.
Okay. Zinaathiri kiasi gani kwenye biashara yako? Skendo kama hizi zinavyokuwa zinakufanya.
Tukijiridhisha kama ni yeye, nadhani tutatoa majibu yetu.
Okay. Okay, sawa.
Lakini sio
DM za wadada umemalizana nazo?
katika vitu ambavyo nauhakika navyo ni vile ambavyo nimeviona kwa macho yangu. Ndio maana mimi ukiniuliza swala la naye sina uhakika kwa sababu sijui kama ni yeye.
Sasa DM za wanawake.
Na mimi naye nimekaa naye sana na naelewa akili yake. Kwa hiyo naamini ile sio akili yake. Naamini sio yeye. Ila DM za wadada nimeziona, kwa hiyo naamini ni zao.
Okay.
Hizo naweza kujibu.
Mgumu sana kukupata wewe kwa sababu leo tumekupata. Kuna voice note ilienda kwa Mange Kimambi ambayo alisikika naye akizungumza na jamaa moja anaitwa Kevin something like that, na maneno ambayo aliyazungumza naye kwamba wewe inasemekana kwamba umedate na mke wa Haji Manara ambaye ni Zailisa.
Akiwa na Haji Manara au akiwa kabla ya Haji Manara au baada ya Haji Manara.
Sasa sisi hilo hatujui. Hem, tuambie kuhusiana na haya maneno ambayo aliyazungumza naye.
Sawa. But mimi kwa ufupi tu. Mimi kuna maisha yangu zaidi sana nimewahi kuona mara moja. Na nilimuona uwanjani Stadium, Mkapa Stadium. Kwa kama nilidate naye pale Mkapa Stadium, sawa. Lakini nje hapo sijawahi kumuona, nimemuona mara moja tu.
Naye aliyatoa wapi haya maneno?
Na sasa hilo ni swala ambalo nitakuwa muulize naye. Kwa sababu mimi bado sijaamini kama ile ni sauti ya naye. Kuna uwezekano, unajua kuna social media kuna vitu vingi. Watu wanasingiziwa, watu wanaambia vitu wamefanya hawajafanya. Na mimi nishasingiziwa vitu vingi sana. Kwa ndio maana mimi nakaa upande wa naye nikiamini kwamba ile sio sauti ya naye. Kama ni sauti yake basi afanyiwe interview aseme.
Wewe unaona ile sauti sio naye?
Mimi naye namfahamu, lakini kuna vitu nimeona kama sio naye na kuna vitu nimeona ni naye.
Ah, vunja bwana, si watu wazima bwana. Ah, bwana tajiri.
Sasa mimi ni mkubwa.
Lakini pia Fred, nimekutana na shabiki yako hapa akaniuliza kwamba kuna mialiko katika watu ambao umewalika, hajaonekana leo Hamisa hapa. Unaweza ukaliweka sawa hiyo?
Sasa bouncer upo vipi?
Nipo tajiri bwana, sogezeni mic zenu hivyo bwana. Mbona mnamuonea bwana huyu?
Ah, utatuharibia vitu.
Sogezeni huko la. Sasa tajiri mmembana hivi, tajiri mmembana hivi.
Umetoa hii bwana.
Sogezeni huko. Hii sheria. Hii sheria. Sogeza mic, hakuna sheria ya hivi.
Doto mwacha
Hebu acha tu haya basi.
Wewe zima.
Haya, fanya naye wewe.
Ndio.
Fanya wewe sasa, hapana.
Mama mtata toka.
Toka mwenyewe, toka mwenyewe.
Doto unazingua. Wewe nakuhusu nini? Unazingua Doto, unazingua. Wewe mdoto amesimama hapa kwa nini?
Tajiri, haya yanayosemwa mtandaoni yanakuhusu wewe, ni ya kweli?
Hamna kitu cha kweli.
Unaheshimu ndoa za watu.
Vibaya, mnaheshimu ndoa za watu na mnaheshimu ndoa yangu.
Maana watu wanasema oh, Zai mke fulani yule, hii sauti ule dada akapata ujasiri wa kutaja wewe unatembea na Zai, kautoa wapi? Anakujua yule dada kweli?
Mimi sijawahi kusikia ile sauti, kwa sijui chochote.
Lakini taharuki umeziona na kufananishwa na kwenye ndoa ya watu.
Nimezoea kwenye mitandao kutajwa, kwa hiyo sijazingatia sana. Nilikuwa niko busy na mechi ya Simba na Yanga, tulikuwa tunajiandaa kuona nani atakuwa hayo mambo mengine sijazingatia kabisa.
Mpenzi wako alijisikiaje alipoona unafananishwa na mke wa mtu? Mpenzi wako.
Tutadiscuss hayo mambo.
Ikiisha mechi lazima mdiscuss, ndio?
Ukituelekeza wewe mkurugenzi, tutafanya hiyo kazi.
Nakuelekeza, nenda kaombe radhi. Chukua hiyo kwangu, nenda kaombe radhi.
Hamna kitu cha kweli.
Unaheshimu ndoa za watu.
Vibaya, mnaheshimu ndoa za watu na naheshimu ndoa yangu.
Maana watu wanasema oh, Zai mke wa fulani yule, hii sauti ule dada akapata ujasiri wa kutaja wewe unatembea na Zai, kautoa wapi? Anakujua yule dada.
Mimi sijawahi kusikia hiyo sauti, kwa sijui chochote.
Lakini taharuki umeziona na ufananishwa na kwenye ndoa ya watu.
Nimezoea kwenye mtandao kutajataja, kwa hiyo sijazingatia sana. Nilikuwa niko busy na mechi ya Simba na Yanga, tulikuwa tunajiandaa kuona namna ya kutoboa. Hayo mambo mengine sijazingatia kabisa.
Mpenzi wako alijisikiaje alipoona unafananishwa na mke wa mtu? Mpenzi wako.
Hatujadiscuss hayo mambo.
Ikiisha mechi lazima mdiscuss, ndio?
Ukituelekeza wewe mkurugenzi tutafanya hivyo.
Nakuelekeza, nenda kaombe radhi. Chukua hiyo kwangu, nenda kaombe radhi. Kwa sababu ukihusishwa tu, mwana mimi rafiki yake Vunjabei nimekuwa tajiri. Umeona? Rafiki yake Vunjabei Mwijaku nimekuwa tajiri. Uongo? Uongo tajiri?
Ni kweli.
Nimekuwa tajiri. Mungu akupe maisha marefu. Leo umetukutanisha hapa watu.
Wananchi. Ebana, sasa iko hivi. Ebana, unajua Vunjabei wanauza jezi zote za Simba na Yanga. Sasa hapa kuna ofa ama zawadi ya jezi, au sio bwana? Wewe ongea kishujaa, ongea unavyoweza, tuambie matokeo yanakwendaje. Yaani ambaye atatupa matokeo mpaka mwisho wa mchezo, yani yale yaliyonyooka, atapatiwa jezi na yeye na mpenzi wake. Lakini sharti tukija kuhoji, mtambulishe mpenzi wako. Na ukishangilia taratibu unajua kabisa wengi nani unashangilia kistaarabu. Wananchi. Bana, sasa iko hivi. Bana, unajua Vunjabei wanauza jezi zote za Simba na Yanga. Sasa hapa kuna ofa ama zawadi ya jezi, au sio bwana? Wewe ongea kishujaa, ongea unavyoweza, tuambie matokeo yanakwendaje. Yaani ambaye atatupa matokeo mpaka mwisho wa mchezo, yani yale yaliyonyooka, atapatiwa jezi na yeye na mpenzi wake. Lakini sharti tukija kuhoji, mtambulishe mpenzi wako.